Today I want to address an issue that I've come across that is really disturbing me. For those people who are saying that my bosses are using me, that I'm being used, that they are faking tears, it's not really true. Those people, they loved me from the day I went there. They accepted me and treated me very well from day one. In fact, I blended in from day one. So, for those people who are saying that I'm being used, that those people didn't have followers, they didn't have likes, that they are using me, it is not true. Okay? Those people were famous even before I come back to Kenya. So, I don't know where this is coming from.
And telling you stories
But me, when I was in Lebanon, I always pray that to sisi wenye tunafanya kazi Gulf, at least tukuwe na something different. It was so heartbreaking kuona mtu ameuliwa, kuona mtu anateswa. It was really heartbreaking for me. Okay? So, hata nikiomba nilikuwa naomba, I was praying always for me to bring something different, you see? So that tukuwe na something different, tukuwe na view ingine di money, but still humanity, we need to spread humanity. Kuna mtu anateseka, there is somebody who is living a life that is not good here in our country or maybe different countries, but wanaweza taka kukuwa na hiyo different, wasione tu, wasikuwe na ile if you go to Saudi Arabia you will be killed, if you go to Lebanon people are suffering, you know. So mi nafurahia even if I don't have the way some people say I don't have, I'm being used, but I'm happy. At least I have like few friends, like five of them, that through that story, through that hiyo video, bosses wao wameongeza salary, wengine were being treated good. To me that is victory.
Rose,
There are some people who are asking me how I can connect them to go there. At least wakuwe na ako ka hope of going there. People are suffering. Like in Gulf countries, tuseme tu 80% are people who tried.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. This video goes to Rose. Wallahi, Rose, I know what I am telling you. I help hundreds of people. I mean hundreds of people to come back from Arab countries, especially Lebanon. I help women and kids to come back home. They were traumatized, they were tortured, they were abused. Some of them were jailed. Arabs don't respect human. They don't care about human rights, especially when you are African and black. They don't make you go viral. You go viral because of God. You go back home after, 2 weeks back. You were back home 2 weeks back. They didn't post the video immediately that you go back. They posted few days ago just to mix the world with you, just to try to put something, but God didn't accept that. It makes the video goes viral. People see the goodness in you. I'm telling you something that I know, Rose. You said you're going back. You don't want to disappoint them. But these people, they don't care about you. They don't care about me. They don't care about the country you come from. They don't care about Africa in general. It's just their selfish interest.
Finally, Rosie ndo huyu amejiexplain yeye mwenyewe kama mlivyokuwa mnang'ang'ana kusema. You are a big mumu. You are very jealous, very wicked woman Matilda. Si mungeacha Rosie mwenyewe ajieleze. Ndo huyo Rosie mwenyewe anajiexplainia. Anasema kwamba hao watu alipendana, walimpenda from day one. From day one, guys. Kwa hivyo Lakini mimi bado niko na wasiwasi. Kuna kitu kimoja chenye nakifikiria. Kwa nini hii kumbe Rosie alifika nyumbani last week but wana video ilitolewa juzi. Iliwekwa kwa social media juzi. Guys, hata kama mnasema kwamba mimi si mind my own business, lakini mukumbuke kuna leo na kesho pia. Kwa sababu lazima sisi kama Waafrika tukuwe na wasiwasi. Mnanielewa eh? Mimi kama mimi lazima nitakuwa na wasiwasi kwa sababu nikiangalia kuna wasichana watatu. Ni nani mwingine? Halima. Halima alikuwa anafanya contact na bosi wake. Halima la beba. At the end of the day, si ilibidi government ya Uganda ingilie kwa sababu Halima ameambiwa ameiba pesa. Eh? Ikabidi government ya Uganda ingilie vizuri vizuri mpaka akafanya nini? Akapelekwa kwao. Halima alienda bila chupi. Mwingine naye ni Julie. Julie alifanya contact na bosi wake vizuri sana, but alienda Kenya bila chochote. Ehe, yani alienda Kenya without anything. Saa hii anasugua masufuria tena wapi? Nchi ya Dubai. Mnanielewa vizuri? Mimi naona ni bora kuweka mkataba kwa sababu huyu bosi wa Rosie saa hii ana celebrate 1 million subscribers on YouTube. Ana celebrate 2 million followers on Instagram. Guys, kwa TikTok ako 2 million. Guys, hata kama Rosie anasema kwamba hawa watu walikuwa already na followers, no way. Sijakubaliana na wewe. Kwa hivyo unasema sisi wenye tunaongea sana ni kwa sababu hatuna followers. Well and good. Tunakuombea kila lenye heri. Mpaka mimi mnaniitanga a very big mumu. Mimi kwa sababu ya kutete, kwa sababu ya kuongea. Naongea kwa sababu nimetizama watu wengi wenye wameenda Kenya bila chochote guys. So ukinipata ninaongea na hasira ama ninaongea si kwamba eti naongea kwa sababu, no way. Nimetizama na macho yangu watu wakifanya mabosi zao hapa mamilionea, wao wakienda mikundu the firimbi. Kwa hivyo Rosie, unasema bosi wako alikuwa wazuri, hawa pretend, ni sawa, rudi tena. Nchi ya Lebanoni ndo hii tunayoifahamu. Kuna wasichana wengi hivi ninavyokuambia, Sharon bado ako huko Lebanoni anateseka, anahitajika kurudishwa Kenya. So think two eyes. Saa hii sisi umetamuka na kinywa chako mwenyewe kwamba bosi wako alikuwa wazuri. Sisi hatutakupinga. Hatutakupinga. Hatutakupinga kwa sababu wako sawa. Wewe rudi, hiyo kazi ya Masai Mara si lazima hata uifanye baby girl. Wewe rudi tena pale. Kwa sababu hata kuna new housemaid. Si hata before uletwe kulikuwa na new housemaid. Ndio maana wewe ukaletwa. Kwa hivyo kama utarudi kule, up to you. Hautarudi, up to you. Nyako amesema nini? Yaani mimi na Nyako ni wanafiki. Mungu tu atusamehe. Guys,